Jembe FM na tayari sasa hivi kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Karibu sana mtumishi.
Amen, asante.
Imekuwa ni siku adhimu nyingine hii, siku ya nne tena katika juma hili la mwezi wa 12 sasa.
Ndio.
Baraka ziko vipi katika kanisa lako la Uamsho?
Baraka katika kanisa letu ni kubwa na ni tele, zinamiminika kama Mungu alivyokusudia katikati yetu. Tunamuona Mungu kwa baraka za ajabu, lakini pia tunashukuru Mungu kwamba tangu tumeanza kipindi hapa, wale wanaotufuatilia na kutusikiliza, baadhi yao wamefika kanisani kwa ushuhuda kwa yale matendo makubwa Mungu amefanya kwa ajili yao. Wakati tuko mahali hapa, kuna watu wanapiga simu, tunawaombea na kuwatamkia neno kama ni baraka au uzima. Mungu amekutana nao na wamefika tayari kwa ajili ya shuhuda kubwa ambazo Mungu amefanya baada ya kuwa wamepokea neno kutoka kwetu kupitia redio hii ya Jembe FM.
Okay. Juma lililopita nilikuwa safarini na mwisho wa siku nikapokea mengi sana ambayo yaliweza kufanyika kutoka hapa studio za 93.7 Jembe FM.
Ndio. Ndio.
Kubwa la msingi, tunahitaji kujua mrejesho pia kwa sababu ni ndani ya siku takriban kama sita hivi ambazo hapa katikati kumekuwa kuna upenyo zaidi wa watu kuendelea kupokea baraka, vile vile kupokea maombi.
Ndio.
Ubize ulikuwa vipi kutoka katika kanisa lako la Uamsho?
Ubize ni mkubwa sana wa maandalizi ya kongamano letu, lakini tunaumudu kwa sababu ya wingi wetu, kwa sababu mahali penye wengi panakuwa pana mafanikio. Kwa hiyo kanisa letu sisi ni kubwa, lakini pia lina watu wengi ambao wanampenda Mungu na wanatumikia Mungu kwa moyo wote. Kwa hiyo tunaposhirikiana kwa pamoja, ule ubize tunaukabili. Kwa mfano kwenye hatua yetu ya maandalizi kwa mazingira, matangazo zaidi yale ya peperushi, posta, mabango, katika mji wote wa Mwanza huu tumeuzunguka na kuweka taarifa zetu kila mahali. Kwa hiyo mahali ambako watu watapita katika kuta, katika nguzo, wataona posta zetu pamoja na mabango yakiwa yanatangaza huduma ya kongamano la tarehe 29 mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025.
Okay. Mpaka hivi sasa kutoka katika kanisa lako pale, hamasa imekuwa ya kiwango gani?
Ndio. Hamasa ni ya kiwango kikubwa sana, kwa sababu kinachochangia hamasa kubwa ya watu kujiandaa kwa ajili ya kongamano, moja ya yote ni yale matendo makuu ambayo Mungu anafanya kila leo katika madhabahu ya Uamsho na Urejesho. Kwa hiyo kama Mungu nyakati zote anafanya kwa ajili yetu kwa ibada za kila siku za kawaida, inapokuwa ina maandalizi maalumu, maana yake Mungu anaongeza utukufu zaidi ya ule wa siku zote, kwa sababu Biblia inasema Mungu anatoa utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo hamasa ni kubwa sana, na nimeona kila mtu anatamani kukusanya mtu mwenzake kumleta pale kwenye madhabahu ili akutane na muujiza wake hiyo tarehe 29 mpaka tarehe 1. Kwa hiyo nimeona hamasa ni kubwa, watu wamehamasika, wanazungumza, yani watu kutoka mbali, kwa sababu watu wanapiga simu mpaka za mikoani, wanaalika watu, wanazungumza nao kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametuandalia kwenye msimu huu wa kufunga mwaka na kufungua mwaka.
Okay. Kwa wewe ambaye unasikiliza hivi sasa 93.7 Jembe FM, tambua kabisa kwamba tuko naye mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana ambaye anakwenda kwa jina la Pontian Peter ambaye anasikika hivi sasa kupitia 93.7 Jembe FM, na kama kulikuwa kuna chochote kile, basi unaweza ukatuma message yako kupitia 0789958311 na mwisho wa siku tukaweza kuzungumza pamoja na wewe ambaye uko majumbani hivi sasa. Lakini vile vile tutatoa nafasi hapo baadaye kwa wale wote ambao watapata nafasi hapa. Tunazungumzia zile simu tatu adhimu kupitia Jembe FM ndani ya Jembe Gospel. Wale watakaobahatika zitakuwa ni simu tatu tu ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya utabiri Pamoja na utatuzi wa shida, ikiwa ni live kupitia Jembe Gospel, naye mtumishi wa Mungu wa kuitwa Pontian Peter ambaye yuko hapa hivi sasa, na shughuli nzima itakuwa ndio hiyo ambayo itakayokwenda kufanyika kutoka katika kanisa la Uamsho kutoka pande zile za Kiseke. Hapa tunazungumzia ndani ya jiji la Mwanza. Itakuwa ni kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025, lakini wakati huo huo tujue kabisa kwamba itakuwa ni katika kufunga mwaka 2024 kuikaribisha 2025. Unajua kuna maswali mengi sana ambayo yanaulizwa na watu. Moja ya maswali hayo ni kuhusiana na swala zima la kwa nini ilikuja idea ya kufunga mwaka na vile vile kufungua mwaka.
Idea ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, Hilo ni sio idea ya mwanadamu.
Na kufungua mwaka, yes. Aha.
Huo ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ameumba misimu na akaweka mikakati kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunayoyafanya tunatembea katika dira ya Mungu. Mungu ndiye ameumba miaka, ameumba miezi, ameumba siku na wiki. Kwa hiyo vyote amevipangilia kwa mfumo wake. Sasa tumeona hata katika Biblia mwisho wa mwaka huwa kuna mipango mikubwa inafanyika kibibilia, na mwanzo wa mwaka huwa kuna mipango mikubwa inafanyika kibibilia. Tofauti kidogo ni kwamba hesabu yetu ya miaka inakuwa ni tofauti na wale walio katika ardhi takatifu, kwa sababu hesabu zetu tunatumia sisi makalenda za Kiarabu na kalenda za Gregoria, ambapo kule Israeli inatumika kalenda ya Kiebrania. Kwa hiyo ile kalenda ya Kiebrania hesabu zake na hesabu za kalenda ya Kiarabu ni tofauti kabisa, zinakuwa haziendi pamoja. Nyakati ambazo taifa la Bwana linakuwa linafunga mwaka ni tofauti na sisi tunavyofunga mwaka hapa mwezi wa 12. Wale wanakuwa walishafunga mwaka tayari. Kwa hiyo ni Mungu aliweka utaratibu huo.
Okay. Wow. Sai.
Ndio.
Yaani kuna mambo mengine ambayo kumbe nyakati nyingine yamefungika na watu wanahitaji kuyafungua zaidi kupitia semi mbalimbali na hususan kwa wataalamu ambao wanaweza wakazungumza hivyo.
Naam.
Okay. Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba bwana, katika mwaka huwa na anaweza akaweka yale matarajio kwamba bwana, katika mwaka huu mpya nataka kiwe hivi na kiwe vile, lakini mwisho wa siku ikafika katika zile zama za mwisho kabisa wa mwaka akajikuta kwamba hata robo ya kile ambacho alikuwa na kitaraji kuweza kukifikia hajakifikia.
Ndio.
Alafu anaziona zile siku au zile zama ni kama zimekimbizwa hivi au amezikimbiza. Ni kitu gani ambacho kinatokea hapo katikati?
Ninavyoweza kujibu kwa haraka ni kwamba tunapokuwa tunaweka malengo ya mwaka yanategemea sana maandalizi ya leo. Kwa mfano mimi yale ambayo natamani Mungu angeyafanya kwenye mwaka ninaokwenda 2025 yanategemea sana nguvu yangu ambayo nimeiandaa kwa mwaka huu. Nafikiri kuanzia labda tuseme hata mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka wa 12. Maandalizi yangu ndiyo yanayonifanya kuafford kila ambacho nakitarajia kwenye mwaka unaokuja. Mfano halisi kabisa ni kwamba tunapokuwa tunapanga sisi mipango mizuri ya kesho, pia kuna adui shetani naye anakuwa kwenye mchakato wa kuhakikisha unachokipanga hakifanikiwi. Ndio maana unaona tunapoweka mchakato wa kwamba tukae usoni pa Bwana, tuombee watu, tuwavushe katika nyakati ngumu na kuwabeba katika hali ambayo hawajiwezi. Mungu, hayo ndiyo maandalizi yanaweza kumfanya mtu aende pale ambako anapatarajia au anapategemea. Anapokuwa yeye anataka kwenda mahali halafu anakuwa mbali na maandalizi, lazima atakwama. Maandalizi yote yanategemea mafanikio yanayokuwa yanakuja. Ukiwa na maandalizi dhaifu, utakuwa na matokeo dhaifu. Ukiwa na maandalizi imara, utapata matokeo imara. Kwa hiyo watu wengi huwa wanatarajia vitu vikubwa nje ya maandalizi makubwa. Kwa hiyo unapotegemea kitu kikubwa hauna maandalizi makubwa, ni lazima uchemshe.
Huwezi kufanya kile ambacho unakitegemea kama hauna maandalizi. Mfano, mimi nategemea nisaidie watu wengi kwenye mji wa Mwanza, nifungue watu wengi, alafu maandalizi yangu ni madogo. Ina maana hata hapa ningekuwa sijaja, hata bango ningekuwa sijaweka, alafu natarajia watu waje wengi kwa mafanikio makubwa, Mungu awasaidie, inakuwa ni ngumu.
Sure. Never.
Lakini unaona maandalizi ambayo nimeyafanya mimi ni makubwa sana. Nimeweka gharama kubwa sana kuhakikisha Mungu anafanya mafanikio makubwa ya makusanyiko ya watu kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo unaona kiwango cha maandalizi yetu ndio kitakuwa kiwango cha mafanikio yetu. Kwa hiyo ninajaribu kuzungumza na wanaotusikiliza kwamba kama kuna mipango mingi mtu ameipanga kwenye mwaka 2024 ambayo haikufanikiwa mpaka sasa hivi, hajaweka dira na mwelekeo mzuri wa kile anachokitarajia kwenye mwaka 2025, bado anaweza akaingia akatoka kama alivyotoka kwenye mwaka huu bila kufanikiwa. Badala yake sasa wanaweza watu wakaja kwenye kongamano hili ambao hawajajiandaa, tuwaombee kwa neema ambayo Mungu ametupa, wapate uwezesho utakaowapa namna ya kuamka tena, wapate utashi wa kuingia kwenye mchakato ambao wanautarajia.
Wow.
Yes.
Je, tunapaswa kujuta pale ambapo tunaposhindwa kuachieve kile ambacho tumekiweka katika malengo yetu, au tunapaswa kutulia?
Kwa sababu kujuta ni sehemu ya maisha na kutokujuta pia ni sehemu ya maisha. Lakini kwa kawaida mtu yoyote ambaye anahitaji kufanikiwa ni yule ambaye moyo wake unakuwa unauma anapokuwa anaona effort zake hazijaleta matokeo.
That's what's up.
Sasa ninachokifikiria mimi kwa haraka ni kwamba mtu yoyote ambaye, jana nilikuwa naongea na mwanangu mmoja pale madhabahuni, nikawa ninamwambia unaona picha kubwa baada ya kongamano hili kutokea kwenye maisha haya. Ananiambia Mungu hata hajamfunulia. Nikamwambia wewe utakuwa unakaribia kufa, kwa sababu unapokuwa unafanya vitu vikubwa, lazima baada ya vitu vikubwa utarajie vikubwa vingine kuendelea. Kama hauoni picha yoyote ya mbele kubwa, kunakuwa kuna uzibe mkubwa umekufunga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikamwambia unapokuwa unafanya kazi leo hapa, hautegemei kufeli, unategemea kufanikiwa. Lakini unapokuwa unategemea kufanikiwa, unaongeza bidii katika hatua zile ambazo tayari umeshavuka. Akaniambia hayo mambo yanawezekanaje? Nikawa nampa picha ambayo mimi naiona kwenye mwaka unaokuja, ambavyo madhabahu ile inatakiwa ifanane, kiwango ambacho ni cha huduma. Kama tumekuja hapa kufanya huduma, hatuishii hapa, tunafanya huduma hapa na tutaendelea kuja kufanya huduma hapa. Tutakwenda kwenye matelevisheni, tutafanya huduma kama tumeandaa mkutano pale kanisani, tutakuja kuandaa mikutano kwenye viwanja vikubwa, kama ni Kirumba, kama ni Furahisha, kuhakikisha kwamba hatua zetu zinakuwa kubwa kwa kuendelea.
Furahisha. Wow.
Sasa unapokuwa unaona kuna malengo unayoyaweka halafu hayajafanyika, ndani yako usikii uchungu wa kuumia, wewe unakuwa umefungiwa zile kodi za kufanikiwa.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo inabidi kupambana sana kuhakikisha ndani yako unaumia. Kama kuna hatua unapanga, nataka labda mwezi unaoanza, mwezi wa kwanza nipambane, labda ninunue pikipiki ya kwangu, alafu nakuta mwezi umeisha, hata shilingi za kukamilisha hata robo ya pikipiki zimekosa. Lazima ukae chini ujiulize, nini kimetokea? Kwa nini mimi nimepanga mpango wangu haujafanikiwa? Sasa ndipo tunaamua kukimbilia Mungu azungumze, ni nini kipo nyuma ya mapambano yangu, sifikii malengo. Mungu anaongea, umerogwa labda sehemu fulani, labda kuna rana sehemu fulani, labda ni mizimu, labda ni mashetani, labda ni mapepo, ambapo ikiwa ndani ya mtu uko uchungu, anataka kuwa mtu fulani alafu afanikiwe, afanye hima kongamano hili asilikose, kwa sababu litakuwa linazungumza vitu vikubwa vya kuhakikisha kila mtu anayeumia kwenye maisha yake anapata through ya kile kinachomtesa.
Oh yes.
Yes.
Bila shaka katika zama hizi ambazo tumeweza kuzungumza hapa kupitia Jembe FM, kuna watu kadhaa wameweza kubarikiwa.
Na.
Hebu tuambie, ubize umekutana nao wa kiwango gani tokea uliposema kwamba bana sasa nataka injili yangu, injili ya Yesu, yes, iende kwa watu wengi zaidi. Ubize wa kiwango gani sasa umeupokea katika zama hizi?
Ubize ambao nimeupokea mimi ni mkubwa sana, lakini pia mimi ni mtu wa kazi kwanza, kwa sababu mimi ninafanya kazi 24/7.
Yes.
Kwa hiyo ninakuwa nime experience. Kongamano hili halinipi shida kwamba labda linaweza kuniingiza ubize mwingi zaidi ya kiwango ambacho nakuwa nacho. Ubize ni sehemu ya huduma ambayo mimi naifanya.
Kwa mfano, mimi nafanya huduma kwa wiki siku zote, ni mara moja peke yake Jumatatu ambayo huwa sijihusishi na mambo ya huduma, lakini inabidi nifanye kwa sababu moyo wangu natamani kuweka watu huru, kwa sababu unapokuwa umeitwa kutumikia Mungu hauwi bosi, unakuwa mtumwa wa Kristo Yesu, ambapo unaweza kuwa umepanga ratiba yako ya mapumziko, alafu wanatokea watu wana mizigo ambayo Mungu anataka uwafungue. Huwezi kusema leo sina ratiba, lazima utaingia kwenye programu ya Mungu kama ubize ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo unaona, hata kongamano ninavyokuwa ninaendelea kuwajibika, ingawa kuna baadhi ya ratiba unazifunga, unaingiza ratiba ya hili jambo la muhimu kwanza, alafu linapokuwa limekwisha unaendelea na ratiba zako za kila siku. Kwa sababu mimi mara nyingi nafundisha, likiwepo jambo la muhimu, unaacha jambo la muhimu, unafanya jambo la muhimu. Yaani unakuwa una jambo la muhimu, unakuja kufanya jambo la muhimu. Kuna watu wana mambo ya muhimu mwisho wa mwaka hapa, wanapanga wangekwenda kwao kule, wasalimie vijijini, waende mijini, wafanye vitu mbalimbali, lakini yale mambo yao ni ya muhimu. Lakini kuna la muhimu hili zaidi ambalo Mungu ametuandalia kwenye jiji la Mwanza, ambalo ni kongamano la siku 4. Kwa hiyo mtu anaweza akaacha jambo la muhimu ndani ya siku 4, akaja kwenye jambo la muhimu zaidi, akatengeneza mambo ya muhimu mengi yatakayofanyika kwenye mwaka 2025.
Oh yes.
Yeah.
Najiuliza sana juu ya masafa yako ya kupumzika, kwamba je, labda unapumzika usiku wa manane au unapumzika katika wasaa gani? Lakini nikikumbuka kuhusiana na maandiko matakatifu, hususan pale ambapo Bwana Yesu alipokwenda katika ile bustani, alafu akawaambia
wanafunzi wake
kwamba kesheni mkiomba.
mkiomba,
Alafu akarejea akawakuta wamelala, akauliza, je, mmeshindwa kukesha na mimi?
Ndio.
Kwa hiyo naipata ile picha kuhusiana na yale ambayo yaliyoweza kujitokeza pale. Alafu mwisho wa siku naona kabisa kwamba kuna mfananisho tosha kabisa ambao kwako nabii unaweza kujidhihirisha kutokana na yale ambayo yako mbele yako zaidi na zaidi. Anyways, tuzungumzie kile ambacho kiko mbele yetu sasa.
Ndio.
Nazungumzia
kongamano
ambalo liko mbele yetu pamoja na mkesha wa kukaribisha mwaka 2025.
Naam.
Watu wengi watakuwa na kiu ya kufahamu yapi ambayo mpaka hivi sasa yamekwisha andaliwa na yamekwisha fikia asilimia ngapi hasa?
Sasa hivi maandalizi yetu yako asilimia tuseme 95, kwa sababu tano tuiache kwa sababu ya wale ambao wako nje ya mji na jiji la Mwanza watakao kuja kuingia, lakini maandalizi yetu ya sasa yamefika asilimia 95, ambapo sekta zote za instrument ziko tayari na waimbaji wote wameshajiandaa, wengine wameshaanza kufunga kabisa na mabegi pamoja na mavazi yao kwa ajili ya kuwahi ratiba ya kongamano. Kuna waimbaji wanaotokea mkoani hawako Mwanza hapa, wanaanza wao safari zao mapema za kuja mjini Mwanza, ambapo maandalizi hayo yanakuwa pia ni makubwa. Lakini moja ya maandalizi yetu mengine ni pamoja na kuja kwenye kipindi cha mahali hapa, lakini pia nimeelezea pale mwanzo kwamba tumeshaweka posta na bango nyingi katika mji huu wa Mwanza, zimezunguka kila mahali kutangaza kwamba kutakuwa na kongamano tarehe 29 mpaka tarehe 1, ambapo pia tunaendelea kuhamasisha watu wale wa mguu kwa mguu, wainjilisti wanapita kila mahali, wanagawa vipeperushi kwa kuhamasisha watu. Kwa hiyo kila mahali ambapo mtu atapita ataona posta zetu zimebandikwa mahali mahali pamoja na mabango yetu. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa, lakini pia tumeandaa mazingira ya kanisa yako vizuri na yanapendeza na ng'aa. Kwa hiyo kila mtu atakayefika pale atakutana na mkono wa Kristo Yesu, utatenda jambo kwa ajili yake. Lakini bado haitoshi, kuanzia tarehe 26 tutaweka zile PA, zitakuwa kuna magari zinazunguka kila mahali zinawaambia watu kwa habari ya kongamano ndio sasa limefika. Kama unavyojua, Muda wetu umekwisha. Tukiwa tuko hapa Jumapili nafikiri ijayo tunazungumza kwa habari ya kongamano, tutakuwa tunazungumzia maandalizi ya kwenda kufanya videdea na mapokezi ya wageni uwanja wa ndege, wapi, kila sehemu.
Wow.
Tutazunguka ndani ya mji kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba tayari tunachozungumza ni halisi, hatuwezi kufanya mambo ya sirini wakati sisi tumewekwa nuruni. Tutawaonyesha kila kitu kwa namna ya uwazi na kwa neema kubwa sana. Wale walio katika mikoa labda ya mbali sana watashindwa kufika, wanaweza kufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo huduma zote zitakuwa ziko live, YouTube, Facebook pamoja na Instagram.
Oh yes.
Yes, kwa hiyo maandalizi yetu ni mazuri sana, ni mazuri sana.
Maandalizi ni mazuri na vile vile maandalizi ni makubwa kutoka kwake Nabii Pontian Peter ambaye anazungumza nasi hivi sasa asubuhi ya leo kupitia 93.7 Gem FM tarehe 22 Disemba 2024 ndio hii, lakini tarehe 29 mpaka tarehe 1 kuna makubwa mazuri ambayo yatakayokwenda kufanyika kupitia kanisa la Uamsho.
Naam. Naam.
Tutakwenda kukupa details zaidi jinsi gani ya kuweza kufika katika kanisa hilo, mawasiliano na kadhalika na kadhalika. Lakini moja kati ya mambo ambayo yanawapa watu wengi sana maswali ni kwamba hakuna kiingilio na vile vile hakuna chochote kitakachouzwa. Hapo ulimaanisha nini, mtumishi wa Mungu?
Maana yangu ni kwamba Yesu yeye ni bwana harusi na yeye ndiye anayelipa gharama zote za harusi. Kwa hiyo kama yeye ni bwana harusi, kadi zote zimelipiwa. Na ni sisi tunajifunza kwa Yesu. Biblia inasema mtini jifunzeni. Yesu alipokuwa anafanya huduma yoyote, hakuna mahali ambako alikusanya watu wakalipa gharama. Yeye alikusanya watu wakaja kusikiliza kile ambacho anacho kutokea kwenye ufalme wake. Nami ninaandaa kongamano kuwafanya watu kujua kile ambacho Yesu anacho kwa ajili yao. Kama unavyojua, kwa wakati huu watu wengi wanaotumikia Yesu Kristo wanamtumikia Mungu, lakini Mungu hawatumii kwa sababu wanayaacha yale ambayo yeye amewapa kuyafanya. Sasa mimi ni nabii ambaye ninaishi ndani ya tabia za Yesu Kristo na ninaishi katika nyua zake na kutembea katika hatua zake. Kwa hiyo siwezi mimi kuweka huduma yoyote ile ambayo inaweza kuingiza malipo. Lakini mimi nimekuwa nikiona mara nyingi huduma nyingi za kinabii tofauti na huduma ya kwangu mimi, zinajihusisha na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinauzwa au kutolewa kwa ajili ya kuendesha huduma zao. Mimi kwenye madhabahu yangu ya Uamsho na Urejesho hakuna kifaa chochote cha kiroho ambacho kinatumika kwa ajili ya huduma. Mimi ninahubiri Injili, ninafanya maombezi na ninatamka neno linakuwa kama nilivyosema. Kwenye madhabahu yetu sisi hatuamini habari ya maji na mafuta pamoja na chumvi na vitambaa na mambo mengine. Hatuyatumia hayo mambo kwa sababu si mambo ambayo Yesu ameyatumia. Kwa hiyo kwa kile ambacho Yesu hajatumia mimi siwezi kukitumia. Ninatumia kile ambacho Yesu ametumia. Amehubiri neno, amefanya maombezi, amefungua na kadhalika. Kwa hiyo niliposema hakuna chochote kitakachouzwa, maana yake mimi nakuwa ninaona watu wanapokuwa kwenye madhabahu wana vitu wanauza vinaitwa vifaa vya kiroho. Mimi sijui kama kiroho kina vifaa. Kiroho hakina vifaa, vifaa vyote ni vya mwili. Kiroho vifaa vyake ni maombi, neno na mifungo. Hivyo ndivyo vifaa vya kiroho. Vile vingine sijui mimi wanafanyaje. Sasa lazima nizungumze na watu hapo kuwa kwetu hakuna hivyo vitu, na kama havipo wanaweza kuja wao kudhibitisha Mungu anaweza kufanya kazi kwa viwango na kuwafungua watu. Kwa mfano mimi nikiwa niko pale kwenye ibada, nimeona mimi watu wengi wanakuja wana vifungo. Nimefungua pale vichaa sio zaidi ya 15. Nimefungua mimi watu ambao watembei si zaidi ya 10. Nimefungua watu ambao wameondolewa vizazi kwenye matumbo yao si zaidi ya 7. Unaona, nimefungua mimi watu ambao walikuwa wana mikosi na balaa na marana mengi. Situmii mimi kifaa chochote, ninatamka kwa neno la Bwana na kwa jina la Kristo Yesu na mambo yote yanafanyika. Sasa watu, kuna mama mmoja siku nilikutana naye nikawa nimemwombea, lakini yeye alikuwa ni mtu aliyekuwa ameamini katika ibada za vifaa vya kiroho. Kwa hiyo nilimwombea akawa ameondoka, lakini akawa anapata shaka, mbona hajanipa kitu chochote cha kutumia huyu, itakuwaje? Mbona kama huduma aliyonifanyia haijakamilika? Lakini alipoondoka amefika nyumbani kwake akakutana na muujiza wa maneno nimemwambia na hakuna kifaa kimetumika.
Akajiandaa siku moja private kuja kunihoji, inawezekanaje ukaniombea na Mungu akanifungua bila kuwa umenipa kifaa? Nikamwambia nadharia ya vifaa sio nadharia ya madhabahu hii, na Mungu anaweza akafanya kazi kwa mwanadamu bila kuhitaji chochote. Mungu mwenyewe anajitosheleza kwa sababu yeye yuko juu ya vyote. Ukiweka chochote kwa ajili yake, umefunga uwezo wake kutenda kazi. Unaona? Kwa hiyo mimi siuzi chochote na sina kiingilio cha kuingia. Watu wote waje wakusanyike, wasikie Mungu ana jambo kwa ajili yao.
Wow.
Na nilitamani niombe jambo moja kama watu wananisikiliza vizuri. Kuna watu wana mizigo mikubwa ya wenyewe na ndugu zao, lakini pia wamejaribu kutafuta msaada kila mahali wamekosa. Na bahati mbaya sana kuna watu pia wamejaribu kutafuta msaada wa kiroho, wameenda makanisa fulani, wamefanya maombezi, lakini shida zao zimebaki vile vile. Mimi nawaomba waje kwenye madhabahu hii, kama ni watu wanakuja kutest zali la Mungu limekaeje, watakuja kushangaa kile Mungu anakuja kufanya kwenye maisha yao.
Woo! Oh my God.
Lakini pia nikataka nitamani kwamba kuna wagonjwa wengi wamelazwa hospitali ya Bugando, Sekou Toure, wako Hindu pale, wengine wako Kamanga, wengine wako hapa Mwananchi, yani hata madaktari wenyewe wamefika mwisho, wanaona tumwachie huyu arudi nyumbani kwa sababu hakuna msaada. Tarehe hiyo ya 29 Mungu atanyanyua wagonjwa wote watakaoletwa. Hata kama yuko kwenye kitanda hawezi kuinuka, wamlete. Hata kama kuna mtu unaona atakufa hiyo tarehe 29, unaamini kabisa huyu mtu wangu si tarehe yake maalum ya kufa, beba huo mwili wa marehemu njoo nao pale. Mungu atakuja kufanya wonders kubwa. Watafufuka watu hapo ikiwa watakuwa wamekuja. Una vichaa umefungwa kamba kila mahali, una vipofu, kila mtu mwenye shida aletwe hapo, watamwona Mungu anatembea kwa viwango ambavyo dunia hii haijawahi kuona.
Umenikumbusha maandiko matakatifu kupitia Luka 17 mstari wa 19 mpaka wa 21 pale akamwambia, inuka uende, imani yako imekuponya.
Naam.
Yani hakuna chochote ambacho kilichofanyika pale zaidi ya neno tu likazungumzwa.
Aya, zaidi ya neno tu. Kwa sababu kumbuke siku moja Yesu alikuwa anatembea akiwa kwenye huduma, akakutana na mama mmoja mjane amefiwa na mtoto wake wa pekee. Alipokuwa anatembea akaona yule mama analia kwa uchungu mkubwa sana. Yesu akawa anawaza. Watu wengine wanamsindikiza yule mama kwenda kwenye makaburi. Yesu anageuza safari ya makaburini kurudi nyumbani na furaha. Kwa alipofika anamwambia mama, usilie, hebu nielezee una shida gani? Mama akaelezea shida yake. Yesu akagusa jeneza, mtu wakaganda wote wakaweka chini, akasema kijana amka, fuatana na mama yako. Kwa hiyo ni mambo yanawezekana kwa imani. Mimi imani nilionayo ni kwamba hakuna tatizo lolote juu ya mwanadamu ambalo litakuja kwenye madhabahu ya Uamsho Mpya na Urejesho lishindikane, kwa sababu Yesu tunamwamini na tumeitunza neema aliyotupatia. Kwa hiyo atafanya kile ambacho ameahidia. Biblia inasema ukimpenda Baba atakuja Mwana na Roho na wote watakaa ndani yake. Kwa hiyo mimi ninampenda Baba, ninapenda Neno, ninapenda Mwana, ninapenda Roho, wote wako ndani yangu wanaishi. Sasa mimi ni nani niamuru chochote kigome, wakati ushirika wa mbingu wote uko katikati yangu, uko ndani yangu? Kwa lazima kila kitu ambacho Mungu amekizungumza kwenye Biblia ni lazima kifanyike machoni petu, kwa sababu ndizo ahadi zake kwa ajili ya maisha yetu.
Wow.
Yeah.
Yaani umenikumbusha mambo mengi sana mpaka nikakumbuka kuhusiana na kifo cha Lazaro ambaye pia alikuwa ni rafiki wa Yesu na ni mtu ambaye alifariki, ambaye alikufa tuseme.
Yeah.
Yes, alikufa alafu mpaka Siku ya nne, yani kwamba tayari amekwisha anza kunuka.
Siku ya nne. Kunuka, anatoa na harufu mbaya.
Of course, yeah. Kwa mazingira ya kawaida katika miaka ya sasa hivi tuna teknolojia ile ya kumsitiri mtu, labda kumpiga sindano na kadhalika na kadhalika, lakini miaka hiyo ya nyuma
Kulikuwa kuna mambo ya hivyo.
Kulikuwa kuna lazimika labda kumpaka tu mafuta kwa ajili ya kupoza poza tu ile harufu na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Oh my God. Yani nazipata picha nyingi sana hapa. Anyways, lakini kubwa la msingi tupate simu mbili kutoka kwa wasikilizaji wetu wakati wa kufunga hivyo mazungumzo yetu kupitia 0765 835667.
Ndio.
Piga simu hivi sasa kupitia Jembe FM, zungumza na mtumishi wa Mungu wa kuitwa Nabii Pontian Peter ambaye yuko hapa kupitia studio zetu za Jembe FM ndani ya Jembe Gospel kuzungumza na wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa. Piga simu, simu zilie kupitia 0765 835667. Zungumza na Jembe FM hivi sasa. Huyu hapa katika line. Jembe FM, hello. Okay, pole sana. Huyu mwingine Jembe FM, hello.
Habari.
Safi sana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex kutoka Kirumba.
Alex, Alex au Flexi?
Alex kutoka Kirumba.
Okay, zungumza na mtumishi wa Mungu hivi sasa.
Sisi tunafurahi kwa huduma ambayo anatoa,
Ndio.
lakini nilikuwa naomba aweze kuniombea kuhusu biashara yangu ambayo nafanya iwe na mema na baraka katika mwaka mpya huu unaoanza 2025. Ndio hiyo tu ambayo nilikuwa nataka nimwambie, lakini kwa huduma anayofanya ni huduma nzuri, kwa sababu wengi wanaamini katika vitu, lakini yeye ameenda kinyume na wale ambao wanaamini katika vitu. Kwa hiyo tunampongeza sana.
Amina. Asante kwa kunipongeza.
Ndio kwa hayo machache.
Okay,
Unakuwa una biashara zako zinakuwa haziendi vizuri,
Ndio.
haziendi vizuri.
Ndio, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa maombi kidogo kuweza kufunguliwa 2025 uwe ni mwaka wa mafanikio kwangu.
Mwaka huo uwe wa mafanikio.
Ndio.
Ni kwa sababu Kirumba hapo sio mbali sana, ni karibu mno na Kiseke PPF Nsumba Center.
Ndio.
Ninakuombea neema kwanza ili ufike kwenye vile viwanja vya hilo kanisa, Tukutane na wewe nikuombee maombi yale ambayo yatakuwa ni mazuri na ya muhimu kwa karibu.
Amen. Amina.
Nizungumzie kitu kimoja kwamba unapokuwa mara nyingi umepanda daradara, ukishuka hatua kama mbili tatu, huwa unajikwaa mguu wako wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Umewahi kufuatilia hilo jambo nalifahamu?
Ndio.
Ni sahihi?
Ni sahihi.
Ni sahihi.
Ndio.
Kinachofanyika ni kwamba unapokuwa unaelekea kwenye biashara au kwenye kazi zako, huwa kuna mtu unashuka naye kwenye gari, unakuwa haumuoni, lakini mnakuwa mko wawili.
Ndio.
Yeye huwa anakutegua ule mguu, unajikwaa.
Ndio.
Kwa hiyo unapoingia kwenye kazi, hatua zile za kuendelea au kufanikiwa zinakuwa zimechukuliwa katika nyayo zako za miguu. Kwa hiyo unaweza kufika uamsho mpya na urejesho.
Ndio.
Ni kuombee, ni kuwekee mkono ili Mungu amtoe yule mtu anayetembea nyuma yako akufanye wewe kuwa huru.
Asante sana.
Lakini saa hii nakutamkia neno la baraka, Mungu akufanikishe na hatua zako ziende vizuri, lakini fanya hima ufike pale kwenye kongamano, Mungu atakuhudumia.
Asante sana, nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Asante pia.
Amen.
asante sana kwa kuisikiza Jembe FM, na tutapokea simu nyingine hapa, na kama watu watakuwa faster kwa ajili ya kuweza kufanya mapokeo hayo, basi tunaweza tukaongeza simu moja ya ziada hapa. Huyu hapa mwingine katika line. Jembe FM, hello.
Hello.
Safi, nani jina lako pamoja na wapi ambapo unapopatikana?
Anaitwa mtumishi wa Mungu Samueli,
Okay,
niko maeneo ya kijijini huku Kambajika.
zungumza na Nabii Pontian Peter.
Nimemsikiliza vizuri
Naam.
na nimempata vizuri kabisa. Ameongea maneno ambayo kwa kweli hata mimi mwenyewe amenigusa. Mimi kwa ushauri wangu aendelee kumtumikia Mungu kama alivyoitwa. Pia nilikuwa ninaomba, maana na shida kidogo kwenye ofisi yangu na mimi na changamoto, ni mtumishi lakini na changamoto nyingi zinanikabili. Naomba nitamkie neno mtumishi wa Mungu. Ndio,
Huduma unayotumikia Mungu
ndio,
haina mlezi.
ndio,
Maana yake una upako wa kuokota kwa kila mmoja, hauna spiritual father ambaye anaweza kuimenta kazi yako.
ndio.
Unatakiwa uje uamsho mpya na urejesho kwenye kongamano, ni kuombe.
Umesema mtumishi hapo nyuma, nikasema
Naam,
umesema mwanzoni hapo,
nimesema hivi, huduma yako haina mlezi.
ndio. Haina,
Mlezi haina mlezi.
ndio,
Maana yake wewe umekutana na walimu waliokupatia labda maarifa kwa ajili ya mambo ya Mungu, lakini hauna mtu ambaye amejaa kwenye moyo wako kukuongoza kwenye ratiba za kimungu.
Ni sahihi?
Kabisa kabisa mtumishi.
Kwa hiyo unahitaji kuja Uamsho ni kuweke mimi katika maombi ya wakfu ili huduma yako idhibitike, ndipo unaweza kwenda kufanya vitu ambavyo ni vikubwa. Unatamani kufanya vitu vikubwa, lakini nguvu za roho zinakuwa zinapungua, kwa sababu unapofanya chochote cha kiroho alafu hauoni matokeo, unaanza kufikiri kama maombi yako hayajibiwi. Hapana, maombi yako yanajibiwa. Tatizo ni kwamba nyuma unakuwa hauna msingi mkubwa unaosimamia kile ambacho unatamani kukifanya.
Ndio mtumishi.
Kwa hiyo ukipata neema katika kongamano hilo usikose kuja, nitakuombea maombi ya faragani yatakayokuwa yamebeba hatima ya huduma yako. Lakini pia kuna nguvu za uchawi kubwa zinazokuwa zinapambana na wewe wakati wa usiku unapokuwa umehitaji kuingia kwenye maombi, huwa uwezo wa kuomba unashindikana. Kwa hiyo unaomba kidogo alafu unaendelea kupumzika, kwa sababu ukianza kuomba juu ya paa watu wako wamekaa wanafanya uganga.
Ndio mtumishi.
Sasa uwahi haraka ili tuweze kuazimisha wewe uende katika hali ya spidi kama unavyotamani kumtumikia Mungu.
Nashukuru mtumishi wa Mungu.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina.
Amen.
Wow. No. Hilo ni tatizo kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa sana. Kwa sababu kama ameshikwa kwenye eneo la maombi, na eneo la maombi ndiyo sehemu mtu anawasiliana na Mungu, ndiyo mahali ya kufanya intimacy, na I say anakuwa na wakati mgumu kiasi chake.
Ai, ai, ai. Kabisa.
Lakini neema akiipata akasogea kwenye mafuta ya madhabahu ya uamsho, ni mapema sana atakuja kuwa mtu wa ajabu sana.
Amen. Sana sana sana. Yaani kwamba mtu anafanya maombi afu inafika katikati ya maombi anapitiwa usingizi, afu anashangaa asubuhi hapa achache.
Anapitiwa usingizi, analala. Mpaka anaanza kujiuliza mahitaji yangu yote sijayaombea.
Oh my God. Wala sijasema amen. Anyways, asante sana kwa wale ambao wamebahatika kwa siku ya leo kuweza kupata utabiri huo pamoja na vile vile kupata usaidizi kutoka kwa mtumishi wa Mungu wa kuitwa Pontian Peter, basi mbarikiwe sana.
Na.
Lakini kwa wale wengine ambao mmesalia, kanisa letu linapatikana Nsumba Center pale.
Amen.
Maelezo zaidi kutoka kwake mtumishi wa Mungu.
Naam, ni Nsumba Center PPF Kiseke. Ukifika pale stendi ya Nsumba Center ya kuelekea Buswelu, unalikuta pale bango kubwa linalotangaza kongamano hili, na kwa chini yake ndipo inapatikana hiyo madhabahu ya uamsho mpya na urejesho. Wasisahau watu kwamba tutakuwa tuna jopo kubwa la waimbaji wakiwa wanaongozwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Ezekiel Mgogo kutokea Dar es Salaam. Atatumbuiza pale kama kiongozi mkuu wa waimbaji wote watakaokuwepo, na wengine wote watamuona Mungu. Lakini pia mzee wa Tetemeko Nabii David kutoka Kibeo atawasili mapema. Tutakuwa tuna videdea, nitavielezea Jumapili jinsi ambavyo tutakuwa kwenye mapokezi na vitu mbalimbali, namna ambavyo Mungu atakuja kuhudumu. Tukiwa tunapita humu njiani barabarani kutoka kwenye mapokezi, kuna mapepo na majini na mashetani yatakuwa yanalipuka kwenye nyumba wakati tunapita na wala hatujayasemesha.
Wow.
Watakuwa wanayabeba kwenye magari wanayaleta pale, tunaanza kuyatoa ndani ya watu ili kila aliye kwenye mji huu Mungu amempanda aingie kwenye baraka yake.
Amen. Safi.
Yeah.
Kwa wale ambao ni waumini ambao wameshikwa na neno hili kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pontian Peter, basi tambueni kabisa kwamba ni kuanzia tarehe 29 mpaka hiyo mkesha wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 tutakwenda kukesha pale katika kanisa la Uamsho na Urejesho kutoka Nsumba Center PPF Kiseke. Bango kubwa liko pale litaweza kukuelekeza kwamba wapi ambapo tunakwenda kuabudu, na bahati nzuri kuna mabango mbalimbali ambayo yameambatanishwa katika maeneo na viunga mbalimbali vya jiji letu la Mwanza kuweza kukuelekeza kwamba wapi ambapo huduma zinakwenda kutolewa. Lakini kwa zaidi na zaidi unaweza kumpata mtumishi wa Mungu kupitia mawasiliano haya, namba hizi.
Yeah. Namba hizi ambazo unaweza kutupata moja kwa moja, andika ni 0788 56 92 07. Narudia, namba zetu ni 0788 56 92 07. Namba hiyo ukipiga unatupata moja kwa moja, na kaa kwa maelekezo ya wale watakaokuwa wanakuja kwenye kongamano. Labda kuna kitu unataka kuuliza, unataka kufahamu, basi unapiga hapo unapata maelekezo yote, na Mungu wa mbinguni atakupatia ile baraka kubwa.
Amen. Safi. Namba hizo nazirudia tena ni 0788569207. Bila shaka kupitia namba hizo zitaweza kukupa usaidizi zaidi namna gani ya kuweza kufikia kanisa hilo la Uamsho na Urejesho ambalo linapatikana pale Nsumba Center PPF Kiseke. Bango kubwa litaweza kukuelekeza kwamba wapi ambapo tunakwenda kuabudu pamoja